Sheria na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024 ni siku maalum kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini sisi kama wananchi wa wilaya ya Longido tunaenda kuchagua viongozi ambao ni wenyeviti wa mitaa, mwenyekiti wa kijiji na wajumbe wake wote. Lakini sisi tumejitoa kuja kupiga kura kuwachagua viongozi wetu. Sasa tukizingatia swala zima la uzalendo, viongozi wazalendo wenye kudumisha amani, wenye uwajibikaji, wenye moyo wa maendeleo vema, ndio viongozi ambao tunahitaji katika nchi yetu ili waweze kutuletea maendeleo katika taifa letu. Moja kwa moja niende niwahamasishe vijana wenzangu wajitoe kwa moyo mmoja katika hili swala zima la uchaguzi, tuweze kupata viongozi wema, viongozi washupavu, viongozi wenye uchu wa maendeleo.
Naitwa Nengai Saitoti Laiza, nina miaka 19, ninashiriki katika uchaguzi wa kuchagua viongozi katika serikali ya mitaa ndani ya wilaya ya Longido. Binafsi tulikuja kujiandikisha kwa lengo la kuchagua viongozi katika wilaya yetu ya Longido, na leo rasmi tarehe 27 mwezi wa 11 2024 tunachagua viongozi wa serikali za mitaa ndani ya wilaya yetu ya Longido. Neno moja la kuhamasisha vijana wenzangu wa Kitanzania, kama sisi tulivyo hapa tunachagua viongozi ndani ya wilaya yetu ya Longido, nanyi nawashawishi na nawaomba mjumuike nasi kuwachagua viongozi wa serikali za mitaa ndani ya wilaya zenu ndani ya Tanzania, ili tupate viongozi wenye uweledi na wenye kuiongoza nchi yetu katika namna ambavyo inapaswa.
Jina naitwa Priscilla Kimaro. Leo ni tarehe 27 mwezi wa 11, ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi kama vijana wote wa Tanzania tunahamasishwa kuchagua wenye viti wa kijiji, vitongoji na pia kuchagua mabalozi mbalimbali ambao watatusaidia, watatuwakilisha katika kijiji chetu au katika wilaya zetu. Sisi kama wilaya ya Longido tuko tayari kuwachagua viongozi ambao watakuwa mashuhuri na watatusaidia sisi katika maendeleo mbalimbali katika kijiji chetu cha Longido. Kwa hiyo vijana wenzetu walioko huko vijiji mbalimbali katika Tanzania hii, tunawahamasisha mwachague viongozi wenu kwa ushirikiano, mkijua kwamba viongozi ndio maendeleo.
Thomas Mobei hapa ni diwani wa kata ya Longido. Leo tarehe 27 ya mwezi wa 11 tuko katika zoezi la upigaji kura wa serikali za mitaa au serikali ya kijiji katika kijiji chetu cha Longido, na kwa kweli tunamshukuru Mungu, wananchi wengi wamejitokeza kwa ajili ya kupata haki yao ya msingi ya kuwachagua viongozi wanaowahitaji. Zoezi linaendelea vizuri mpaka sasa na tunamshukuru Mungu na tunaendelea kuamini kwamba zoezi litaenda kwa amani na utulivu. Nashukuru sana. Nitoe rai kwa wenzangu ambao bado hawajafika kwa ajili ya kupiga kura, wafike sasa kwa ajili ya zoezi la kupiga kura kwa ajili ya kupata viongozi watakao kutumikia tena 2024 mpaka 2029. Karibuni tupige kura, tuwachague viongozi wetu kwa amani na utulivu.